Rap rap rap, ukisikia hayawi hayawi basi ujue yamekuwa. Hii hapa ni kwenye familia ya Wasafi. Kama kawaida tunajua ni familia moja ambayo haishiwi mamuvi mengi sana au vipi? Lakini pia ni familia ambayo inakuwa na matukio mengi sana ambayo ni ya kustaajabisha. Kwa hiyo usipokuwa makini sana kuwasikiliza watu na kuwafuatilia, basi unaweza ukakuta unapitwa na mengi sana. Sasa ikumbukwe jana Sallam SK alifuta kwenye bio yake kwamba yeye sio official Diamond Platnumz manager, lakini pia hii ikatushtua sasa sisi wa Mbeya, ikatushtua ikabidi tukae sawa tujiulize kwa nini Sallam SK ameweza kufuta ile kitu kwenye bio yake ya Instagram na issue kama hizo hapo. Lakini kuingia ndani tukaona kwamba huenda wakiwa karantini huku kuna mambo ambayo yamejitokeza, vitu havijaenda sawa. Lakini leo hii sasa tunaweza kushuhudia kwamba Diamond Platnumz kwenye bio yake pale ameweza kufuta ile email ambayo ni ya Salam Sharaf ambayo inamuoneshaga kwamba lazima ukitaka kubook kwa ajili ya event ama kama una show yako ama kama unahitaji kumuona Diamond Platnumz, kama unahitaji kuwa kufanya kazi na Diamond Platnumz lazima upite kwenye ile email ya Salam Sharaf. Kwa hiyo tunaona sasa hivi Diamond Platnumz ameitoa kwenye bio yake ya Instagram na recently sasa kazi ipo kweli kweli, yani hapa sijui itakuwaje, yani ni mchezo ambao unachezwa sijui, lakini watu wanataja kwamba kisa huenda ni Lil Ommy kuingia Wasafi Media, yani kinatajwa kama ndo chanzo cha Diamond Platnumz kufuta ile email ya Salam Sharaf, lakini pia kukataa kufanya kazi na Sallam SK tena, kwamba anahitaji manager mwingine tena. Je, unaweza ukajiuliza kuna ugomvi ambao umesha kutokea kati ya Lil Ommy na Sallam SK ama iko vipi hiyo kitu? Mimi sijui. Na kama unaweza kukumbuka wakati Lil Ommy akiwa Times FM back in days sijawahi kumuona Sallam SK, ama kama umewahi kumuona Sallam SK akienda na Diamond Platnumz kwenye kufanya interviews pale Times FM, sidhani kama ishatokea kitu kama hicho hapo, na anataja kwamba huenda kikawa ndo chanzo cha Sallam SK kuweza kuacha kufanya kazi na Diamond Platnumz, lakini Diamond ameonyesha dhahiri shairi kwamba hataki tena kufanya kazi na Sallam SK, na ndio maana sasa hivi kwenye bio yake pale ameacha email ya kwake mwenyewe ambayo ni bookplatnumz@gmail.com, na ameacha tu ile ile the Rolls Royce, a musician from East Africa, founder, CEO and MD of WCB Wasafi, Wasafi TV, Wasafi FM na Zoom Extra. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa moto umewaka kweli kweli, yani Sallam SK kakutana nalo hili. Na Diamond Platnumz tunamjua ni mtu ambaye of course hataki kukwamisha mambo mengi sana, yani hataki kuyumbayumba, yani tusubiri tuone ambacho movie inaenda kutupeleka wapi yani, au vipi? Jambo la msingi ni kusubscribe kwenye YouTube, andika Uni Online TV kizazi sana, tuweze kucheza huko, lakini pia andika Uni Media kwenye YouTube, usubscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. Uni Online TV kwenye Instagram ndio jambo la msingi sana. By the way, naitwa Chance TZD, tukapiga story sana kupitia Instagram na Twitter. Yo yo yo.